Nikukaribisha katika tutorial yetu leo, tunaenda kuangalia jinsi ya kuondoa copyright claim katika video zako za YouTube. Copyright claim ni adhabu inayotolewa na YouTube kuweza kuwaadhibu wale wanaopost content za mtu mwingine kutoka kwenye YouTube channel yake na kuweka kwenye channel zao.
Audio au picha au maneno ya mtu mwingine kwenye channel yako. Ina maana wewe una copy una paste kwenye channel yako, kuyatoa kwenye channel ya mwingine, ambayo situation hii au hali hii inaweza kukusababisha wewe, ikasababisha video zako zisiwe na viewers wengi wa kutosha au usiweze kumonetize kwenye channel yako inapokidhi vigezo. Kwa hiyo copyright claim ni adhabu inayotolewa na YouTube kuweza kuwadhibiti au wanaotumia content za mtu mwingine kupost kwenye channel zao.
Kumbuka, unapopigwa copyright claim kwenye video zako za YouTube haimaanishi kwamba wewe umeposti kitu cha mtu mwingine. Hapana. Video yenyewe na yenyewe kama yenyewe au audio au maneno uliyokuwa unazungumza mle yanaweza yakawa copyrighted au yakatambulika kama ni reused content. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza, muda huu tunaenda kufundisha jinsi ya kuondoa copyright claim endapo umepigwa kimakosa au labda umekopi kitu cha mtu mwingine. Karibu tuende kuendelea.
Basi hapa nitalogin kwenye akaunti yangu ya YouTube na kwenye YouTube Studio. Nikisha login nitabonyeza hapa list, nichague copyright claim, itakuwa ni option ya pili. Nitachagua copyright claim hapa, nitabonyeza tu, nitachagua copyright claim. Kwa nikibonyeza copyright claim wataniletea video zote za zilizopigwa copyright claim. Kwa hiyo hapa nitabonyeza copyright claim, nita search, itaniletea video zote zilizopigwa copyright claim. Kwa hiyo nikibonyeza hii copyright claim kuna maneno nitaambiwa details. Kwa hiyo nitabonyeza haya hizi details, hizi copyright claim. Kwa hiyo kwenye channel yangu video tatu zote zina copyright claim. Kwa hiyo nikishaibonyeza, nikibonyeza itaload na itaniletea hii video ambayo itaniletea details ambayo kwa hiyo hapa itaonyesha sehemu gani imepigwa copyright claim na ni kwa nini na ni nani huyu aliyesababisha copyright claim. Kwa hiyo baada ya hapa nitabonyeza hivi vidude vitatu, mistari vitatu ambavyo viko mkono wa kulia, nita right click, nitaletewa option. Kwa hiyo hapa option ya kwanza inatupa option za YouTube, itatupa options ya kutrim video. Ina maana kutrim video ni kuondoa kile kipande ambacho kimekuwa copyrighted. Kwa hiyo inatuambia tukifute. Option ya kwanza ya kutrim video. Nikibonyeza hapa naenda kuonyeshwa preview sehemu ambayo ina copyright, kwamba inaonyesha kwamba hii ime be copied from kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi na discourage. Kwa hiyo na hapa chini inaonyesha kwamba katika video yangu muda fulani, sekunde fulani mpaka sekunde fulani imepigwa copyright claim. Nikija option ya pili hapa inaniambia ni replace. Kama kuna wimbo umepigwa copyrighted, nimetumia wimbo wa mtu ambao aliufungia kwamba usitumike, basi mimi nitakuja hapa ambayo YouTube imeshanipa option ya kuweza kureplace huu wimbo. Kwa hiyo nimechagua kwenda kureplace music. Kwa hiyo itaniletea music ambayo itaniletea list ya music ambayo nitahitaji nichague humo ili niweze kureplace na muziki wangu ambao umepigwa copyright claim. Hii ni background music ambayo imepigwa copyright claim. Kwa hiyo nitachagua baadhi ya muziki hapa. Baada ya hapa nitasema nitaangalia muziki ambao umepigwa copyright claim na dakika ngapi. Baada ya kujua kwamba ni dakika 4, nitachagua wimbo ambao utakuwa na dakika 4. Kwa hiyo nitachagua baada ya wimbo nitasema add. Nitasema kwa hiyo hapa naenda kwenye ku delete kipande ambacho kimepigwa copyright claim. Kwa hiyo kumbuka mpenzi msikilizaji wangu, kama utakuwa mara yako ya kwanza kutazama channel hii, kumbuka kusubscribe, kulike na comment na yani kubonyeza haya maneno mekundu chini ya video hii kuwa mwanafamilia, ili kuwa wa kwanza tutakapokuwa tunapost video zetu uwe wa kwanza kupewa taarifa kwamba tumeposti, ili kujua taarifa, kuweza kutazama na kutufuatilia. Kwa hiyo hapa mimi nitaadi wimbo, nitaadi nyimbo, hata zinaweza zikawa tatu vipande vya wimbo kulingana na wimbo wangu. Kwa hiyo nitazipanga. Kwa nikipanga utaona kwa hii sehemu ya kwanza imebadilika, imekuwa kama ya kahawia, ya kijivu, kumaanisha kwamba nimeweza kureplace mziki wangu ambao upo copyrighted. Kwa hiyo hapa nitajiridhisha. Baada ya kujiridhisha, mimi nitabonyeza save. Nitabonyeza save. Kwa hiyo baada ya kusave itaload hapa chini, hapa juu utakuwa unaona ina load, ita save. Baada ya kuload na kusave these changes, kwa hiyo nitarudi tena, itanirudisha tena kwenye video zangu ambazo zilikuwa na copyright claim. Kwa hiyo itakwambia checking. Kwa hiyo checking itasubiri kama dakika 2. Kwa hiyo nikirefresh tayari copyright claim itakuwa imeondoka. Kwa hiyo nimefundisha jinsi ya kuondoa copyright claim kwenye video zako za YouTube, na YouTube anakupa njia tatu za kuweza kuondoa copyright claim kwenye hizo, yaani kubadilisha wimbo au kubadilisha video au kumute, kureplace audio, video na kadhalika, kulingana na kile ambacho kitakuwa kimepigwa copyright claim kwenye video zako. Asante, keep watching. Kumbuka kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata tutorial zetu tukiwa tunapost. Asante.